Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea leo siku ya Aljuma baada salati Aljuma ambayo ni sasa na tarehe 24 mwezi Julai wenye kuafikiana na mwezi 3 Dhulhijja, masiku 10 haya yaliyo bora. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri na mafanikio kwa baraka masiku haya. Tuendelea kitabu chetu Risalatul Muawana. Fasulu yetu ilikuwa ni kutekeleza faradhi na kujiepusha na maharimu hapo. Hasa imefika sehemu namna ya kutenda vitu vilivyowajibu hapo chini hapo alaika, ukurasa wa 16. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkalata ufhimu innaka ta'lam wa la na'lamu anta al-alamul ghuyub. Nawaitu ta'aluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa wal intifa wa ufawidha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi ajma'in wa natawassal barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bih amin. Wa alayka bikayfiyati fi'li shay'il wajib, wa alayka bikayfiyati fi'li shay'il wajib, jilazimishe wewe namna ya kutenda kitu kilichowajibu. Fala yajibu, hakitakuwa ni wajibu hicho kitu, ila inda iradat mubasharatihi, ila zamani za kutaka kuvaana nacho ndo kinakuwa ni wajibu. Alaika, jilazimishe bikaifiyati fi'li shay, kutenda kitu alwajibi, kilichowajibu. Fala yajibu, hakitapasa, hakitakuwa ni wajibu, ila inda iradati mubasharatihi, isipokuwa ni pale zamani unapotaka kuvaana nacho. Sawa. Faman balagha muslima, mwenye kufikiria hali ya kuwa ni Muislamu, fil muharram, katika lile ambalo limeharamishwa, mathala kwa mfano, basi kana alwajibu alaihi fauran an yataalama maana shahadataini. Umeelewa? Ilivyo bora lililowajibu kwake yeye haraka ajifundishe, umeelewa vizuri, maana ya shahada mbili, wayantiku biha, na zitamke. Faman balagha, mwenye kubalehe, kufikiria yani muda wa kubalehe, musliman, hali ya kuwa ni Muislamu, umeelewa? Fil muharrami mathala, katika mambo yenye kuharamishwa mfano, basi kana alwajibu alaihi, ilikuwa ni wajibu kwake fauran, haraka, an yataalama, asome ajifundishe maana shahadataini, wayantiku biha, na aitamke hiyo shahada. Wayataalama ujuba salawati lkhamsi, na ajifundishe pia kupasa nyajibu za swala au wajibu wa swala. Wayataalamu, ajifundishe ujuba salawati lkhams, wajibu wa kupasa swala tano, wa maajibu mimaarifatiha, na ambao ni wajibu kunapasa kuyajua katika hizo swala tano. Wa arkaniha, na nguzo zake, wa ahkamiha, na hukumu zake. Tuelewana? Lakini wa min alwajibi alayhi an yarifa, pia ajue ujuba somi wa zakati wal haji wa ghairiha, na iso kwa hivyo min alwajibati alainiya, katika nyajibu ainiyi, kuna nyajibu zile kifai na ainiyi. Sawa. Wa min alwajibi, na ajue miongoni ambao ni wajibu alaihi kwake mwanadamu, an yarifa, kuyajua, mfano ujuba salati wa zakati wal haji wa ghairiha, na iso kwa hivyo min alwajibati alainiya, katika nyajibu ainiya. Pia wayari mtaharima zina, pia ajue taharima zina, kuharamishwa zina, wa shurba alkhamri, na kunywa tembo, wa akhadha amwali nasi bilbatil wa ghairiha, wa akhadha, na kuchukua amwali nasi, mali za watu, bilbatil, kwa batil, wa ghairiha, na isokuwa hivyo, minal muharramati shar'iyya, miongoni mwa vyenye kuharamishwa kisheria. Tuko pamoja? Walakin la yajibu alaihi, lakini haipasi, hailazim juu mwanadamu ayataalama kaifiyata siyam wal hajj, umeelewa, namna ya kufunga wala kuhiji, ila inda majii Ramadhan, isipokuwa wakati au zamani za kuja Ramadhani, wa iradat alhaji, na wakati wa kufanyaje, wa kutaka kuhiji. Anarudia kule kwamba hakutakuwa wajibu ilo jambo mpaka lifike wakati wa kulitenda, umeelewa?
Kwa yule mmoja paka alipobalehe ajue haya, umeelewana? Walakin la yajibu alaihi, lakin hailazimu, haiwi wajibu juu ya mwanadamu an yataalama, kujifundisha kaifia tasiyami, namna ya kufunga, wala haji na kuhiji, illa inda majii Ramadhan, kwa kaifia tisiyami, sawa. Wa iradata alhaji, na akikusudia kwenda hija ndio wala haji, umeelewa? Wala kaifia zakati, wala haiwilazim kujua namna ya kutoa zaka, hata yamlika malan yuzaki, mpaka ambapo atamiliki malan, mali ambayo yuzaki ataitolea zaka, eh? Wajiu na uje wakta al-ikhraji, wakati wa kutoa. Wajiu na uje wakta ikhraji, wakati wa kutoa, eh? Wakta ikhraji zakat, wakati wa kutoa hiyo zaka. Wallahu alam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, amesimama hapo, eh? Twende kwa fasulu imezaa kijifasulu chengine. Alitaja muharramatul ainiya pale, ndio hayo ataka kukuelezea ni nini muharramatul ainiya, sawa. Wal muharramatu wal wajibatu, na aliyoharamishwa na yaliyowajibu, al ainiya, yale ya kiainiya, yani ya lazim yenye kumwayini kila mwanadamu, eh? Maarifatun, yanajulikanwa baina almuslimin, kati ya Waislamu, eh? La takadu tukhfa, hayakurubii kuwa taghafa, yanajificha, sio tufa, taghafa yanajificha, eh? La takadu taghafa, hayakurubii kujificha mambo hayo. Wa innamal muhimu, kasimenginevyo iliyo muhimu ni maarifatal ahkami, ni kujua hukumu, eh? Wa innama almuhimu, kasimenginevyo lililo muhimu maarifatal ahkam, ni kujua hukumu za kisheria, eh? Naam, ndio. La yakfi, haitoshi. Umeelewa vizuri? Naam, ndio. La yakfi, haitoshi, illa nalaqi dhalika min alim, illa nalaqiya, tutakutana nayo sisi, dhalika, hayo au sifa hizo, min alim, kutoka kwa mwana wa zuoni, kutoka kwa mwalimu ambaye yakhsha Allah, anamwogopa Mwenyezi Mungu, wayadinu bilhaki, na anakwenda na dini kwa haki, eh? Mwanaelewa? Wa innamal muhimu, hakika si mwinginevyo aliyo muhimu, maarifatal ahkam, ni kujua hukumu za sheria. Asema naam, ndio. Tutazijuaje? La yakfi, haitoshi, illa nalaki dhalika au nalaki ya dhalika, tulikute hilo la hizo hukumu za kisheria, umeelewa? Min alimi, kutoka kwa mjuzi ambaye yakhsha Allah, anamwogopa Mwenyezi Mungu, wayudinu bilhaki, na anakwenda kwa dini kwa haki, eh? Tuko pamoja? Wala ama, na wasiokuwa na elimu, tuhutiu au tusibu, ni kawaida wasiokuwa na elimu saa ingine hukosea, saa ingine hupatia. Wala amatu, na wasiokuwa na ilmu, tuhutiu watusibu, wana sifa hizo mbili, kupatia au kukosea. Tuhutiu hukosea, watusibu na hupatia. Fa iyaka an tafala ma yafalun wa yatruka ma yatrukun, tahadhari wewe kutenda lile ambalo yafalu ma yafalun, wanafanya wanazuoni na wewe wafanya tu. Wayatruka watatiruka, wewe ukaacha ma yatrukun, lile ambalo mashehe wanaacha. Tahadhar, ni kitu kibaya, mwanaelewa? Wa iyaka fa iyaka, tahadhari wewe au weye, antafala, kufanya ma yafaluna, yale ambao wanayafanya wanawazuoni, wataturuka, na ukaacha wewe ma yatrukuna, yale ambao wanayaacha mashehe wanawazuoni, eh? Wafanya hivyo nini? Iktidaan bihim, kwa kuwafuata tu mwenyewe. Iktidaa bihim, kwa kuwafuata tu. Mwezi umetoka, umetoka na wewe wafunga. Mwezi wa kutoka saa ngapi? Saa 3:30 mwezi umetoka, twende. Umetoka saa 2, twende. Umeelewa? Hiyo ni hatari. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yasihu iktidau bil ulamai amilina illa bil ulamai amilin. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yasihu liiktidau, hakusi kuwafuata, illa bil ulamai amilina, wanawazuoni wanaotumia elimu zao vizuri. Wapo sasa hivi Fa innahu la yasihu liiktidau, hakusi kufuata, illa bil ulamai alimina amilina, ila kwa wanawazuoni wanaotumia elimu zao, walioshikamana na suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako wapi sasa hivi? Wachache sana.
Wakad azza al-yawm, na limekuwa zito hivi leo. Wakad azza al-yawm, na kumekuwa vizito hivi leo kupata mwana wa zuoni anayetumia elimu yake. Alimu yaamalu biilmi, kumekuwa uzito kupatikana mwana wa zuoni yaamalu biilmi, anayetumia elimu yake. Fa idha raaita alalam, utakapomwona mualim mwana wa zuoni fi hadha zaman yafalu shay'an au yatrukahu, au anaacha kitu, mima yajhalu kaunuhu hakan au batila, miongoni mwa mambo ambayo yajhalu kunajingika, hujingika kuwa ni haki au ni batil, fala taktaf, usimfuate, usimfuate. Mwanaelewa vizuri? Fa idha raaita alalim, utakapomwona alima mjuzi mwanazuoni fi hadha zaman, katika zama hizi, yafalu shay'an au yatrukahu, anafanya kitu au anaacha kitu, mima, miongoni mwa vitu ambavyo yajahalu, umeelewa vizuri, kunajingikana kaunuhu, kuwa kitu hicho hakan, haijulikani ni haki au batila, fala taktafi, usimfuate, bimujarradi yuyatihi fil fili au tarki, kwa mujarradi wa kumuona katika kutenda au mujarradi wa kumuona kaacha. Sio vipi, shekhe kafunga hapo, shekhe hakufunga, ni hatari sababu wana wazuoni wa zama hizi hawako sawa, hawafuati ilmu zao, hawashikamani na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi alaihi wasalamu. Ni kweli, anayekasirika akasirike, anayefurahi na afurahi. Tuelewana vizuri? Maneno yamesemwa miaka 100 nyuma huko kitabu hiki, leo haya mwayaona. Tunakwenda hata tasalahu, kama yawezekana umuulize, hata tasalahu an wajhi dhalika, kuhusu njia hilo analolifanya, fi shar'i, kisheria. Shekhe, mmekuona wewe vipi jambo hili lafaa kisheria kweli shekhe? Umsikize machoni usoni, lafaa, basi utaridhika. Bwana ile alfai bwana, imetokea bahati mbaya bwana, basi wana utaacha, lakini wamuona tu mwenyewe, wenda tu kisa wampenda basi. Haya mwanaelewa? Hata tasalahu an wajhi dhalika, mpaka umuulize wajihi wa hilo, fi shari, katika sheria. Pia wahukumuhu, na hukumu yake, minadini, katika dini, umuulize pia. Wala yahtaju lmuslim, haihitaji kwa muislamu, fi tasili ma, katika kulipata lile ambalo huwa faridhun alaihi, leo ni faradhi kwake, minalilmi, miongoni mwa ilmu, illa tula muda, ila apate muda mrefu. Mwanaelewa? Lakini wala yahtaju lmuslim, hahitaji muislamu, fi tahsili ma, katika kulipata lile ambalo huwa faridhun alaihi, leo ni lazima ni faradhi kwake, minalilmi, kulijua, ila tula muda, ila tuli muda, hahitaji muda mrefu. Wala akadu talhakuhu mashaka, wala hakurubii kwa atakutana na mashaka, fi dhalika, katika hilo. Kwani fi lisuhulati, ni jepesi mwana tu kujua kitu, jambo jepesi tu, hakuna tabu ya hivyo. Mwanaelewa? Wala yahtaju lmuslim, wala hahitaji muislamu, fi tahsili ma, katika kulipata lile ambalo huwa faridhun alaihi, leo ni faradhi kwake, minalilmi, kulijua, hahitaji la tuli muda, hahitaji muda mrefu. Mwanaelewa? Lakini wala yakadu talhakuhu mashaka, wala haitakurubia kwamba atakutana yeye na mashaka, fi dhalika, katika hilo, lisuhulati, kwa wepesi wake. Mbona ni wepesi kupata ilmu, mbona ni wepesi kujua jambo. Kwani ukuuliza tu jamani, una hakika mwezi umetoka wapi? Pia nkesi tayari hiyo, wewe wafungua tu mwenyewe. Wala wayakfi talibul fitan, inamtosha mwanafunzi mwerevu. Wayakfi talibul fitan, inamtosha mwanafunzi mwerevu, fi taallumi dhalika, katika kujifundisha hilo, an yajlisa ma'al alim, kukaa pamoja na mwanawazuoni almutqin, mwenye kuyakini dini vizuri, akakaa saatan au saataini, vitambo viwili au kitambo kimoja, min zamani, katika zama. Wayakfi talibul fitan, inamtosha mwanafunzi mwerevu mwenye akili, fi taallumi dhalika, katika kulijua hilo jambo la kisheria, an yajlis, akakae, ma'al alimi almutqin, pamoja na mwanazuoni mwenye kuyakini mambo, akakae saatan, kitambo kimoja, au saataini, au vitambo viwili, min zamani, katika zama, tayari ushabeba elimu ya kutosha. Wakad jaa arabiyu, Angalia, alikuja bedui mmoja, tumesoma kwenye ile live yetu ya Jumamosi na Jumapili. Wakarijaa arabiyu, alikuja bedui mmoja ila Rasulillah, kumwendea mtume wa Mwenyezi Mungu salawatullahi alaihi wasallam, wa huwa yakhatub, na mtume anahutubu, ala mimbari, juu ya mimbari. Fasalahu, bedui akamuuliza mtume, akamuomba. Fasalahu, bedui akamuomba mtume, an yuallimahu mima allamahu Allahu, amfundishe miongoni mwa ambavyo Mwenyezi Mungu naye amemfundisha mtume. Bedui akataka kwa mtume, fanazala, ndo kawaida. Mtume akashuka mimbari, akaacha mimbari yake, faallamahu, akamfundisha. Thumma saida limimbara, kisha mtume akapanda mimbari huyo akaendelea na hutuba yake. Mwanaelewa vizuri. Faatama khutbatahu, mtume akatimiza hutuba yake. Hebu angalia, ni muda mfupi sana. Kwa nini ukae na ujinga? Jambo hulijui ambao wanatabu. Hamna kibri katika kujua. Wa ala aljumla, na tuendapo na jumla, faman arada an yaslima wa yaghanima, yule ambaye ataka asalimike na apate faida. Faman arada an yaslima, ambaye anataka kusalimika, wa yaghanima, na apate faida, fa alaihi aladkhula fi shay'in, ajilazimishe kutoingia juu ya kitu chochote, wala yukima la fi shay'in, wala asisimame juu ya kutenda kitu, kad dakhala fihi, ambacho tayari ameshaingia atakakifanye, asikifanye hata yalama, mpaka ajue hukuma Allah fi dhalika shay'i min alwujubi au nudubi au alibaha au tahrim, mpaka ajue hukumu ya Mungu katika hicho kitu. Umeelewa? Miongoni mwa wajibu au ni suna au ni mubaha au ni haramu, ujue. Mwanaelewa? Mimi nataka kuoa, nini ndoa kisheria? Uijue kwanza, sio ukaoe tu. Wanaelewa? Lakini mimi nataka kufanya biashara, niuze CD. Nini biashara ya CD kwa Mungu? Ni CD zipi zitakazofaa? Ujue sheria alafu ndio ufanye. Faman arada an yaslima, yote ambaye atakasalimike, wayaghanima, na apate faida katika Uislamu wake na maisha yake, fa alaihi, ni juu yake ajilazimishe, fa alaihi, ajilazimishe yeye, ala yadkhula fi shay'in, kutoingia katika kitu chochote, wala yukima la fi shay'i, wala asisimame juu ya kutenda kitu chochote. Mwanaelewa vizuri eh? Kadidakhala fihi, ambacho tayari kishaingia, atakakifanye asikifanye, hata yalama, mpaka ajue hukuma Allah, hukumu za Mwenyezi Mungu, fi dhalika shay, katika kitu hicho. Mwanaelewa? Minal wujubi, miongoni mwa wajibu, au nudubi au suna au ibaha au ibaha au tahrim. Fajamiu la ashiyai, vitu vyote asema, la taghalu, haviepukani, ana hadi hadhihi lumuri larba, haviepukani na mipaka hii mine. Kitu chochote ima kitakuwa ni halali, ima ni haramu, ima ni suna, ima ni makuruhu. Kitu chochote akiepukani katika tanzu za sheria. Kuoa ni haramu, kuoa ni halali, kuoa ni wajibu, umeelewa vizuri? Kuoa ni makuruhu. Huku kuoa mwansokelea macho mwashangaa. Ndio hivyo ilivyo. Kila kitu unachokifanyia ujue kinashikamana na tanzu hizo nne. Sasa uepuke, Mwenyezi Mungu akunusuru usiingie kwenye haramu. Sawa? Roba nitaeleza huko ndoa haramu ni ipi? Maana naona tayari naangaliwa. Naona kama mmezua jambo jipya katika Uislamu. Sijazua. Umeelewa? Ukaenda kwenye ilmu ya usulul fiqh watakueleza tanzu za kisheria. Kuoa ni suna kwa yule ambaye ana harama za kuolea. Umeelewa vizuri? Anazo harama za kuolea, kisha mwenyewe asema mimi sitaki kuoa. Bado tutamchunguza, utaki kuoa na harama unazo, una nini? Umzima. Huyu Habib Swale afanya kazi vizuri, ni mzima, umeelewa? Kama ni mzima hataki kuoa tu yeye mwenyewe, umeelewa vizuri? Hela anazo, umeelewa? Hii ni suna kuoa kwake. Na jengine anaweza kujizuilia na kutozini. Sharti vipatikane vitu hivi. Ana uwezo, ni mzima wa afya, sije nikataja jina la Habib Swale bwana, ni mzima wa afya, umeelewa? Alafu pili, umeelewa, anaweza kujizuilia na kutotenda zinaa. Huyu ni suna kuoa. Ambaye ni wajibu kuoa, anayo harama ya kuolea, umeelewa vizuri, ni mzima wa afya, umeelewa? Halafu hawezi kujizuilia kukosa mbegu za kike hizi, au mwasa ni mgonjwa, huyu ni wajibu, lazima aozeshwe. Wawili hao ndio asubiriwa makuruhu na haramu ndio wanaogopewa. Haya, makuruhu ni kama sisi, makuruhu ndoa zetu sisi tulioa.
Umeoa mwanangwa, huna hela nzuri ya kumlisha kama ilikuwa anavyokula huko kwao. Wataka kuoa wewe, umeelewa vizuri? Harama za kuoa ni mpaka uchangiwe, huzitimizi, umeelewa? Na ukashamuoa hautamlisha ule wali na nyama tena huku kwako, utamlisha ugali na matembere. Huyu ni makuruhu. Lakini na wewe kwa nini umelazima lazima uoe utende makuruhu ilikuwa huwezi kujizuilia kukosa wake na una afya nzuri? Kwa tutakuchangia wewe japokuwa kuoa kwako ni makuruhu, ili kuepuka usije ukazini. Mwanaelewa vizuri? Wa mwisho ambaye ni haramu ni yupi? Ni bilionea, ni tilionea, ana kila kitu. Umeelewa? Ataka lazima aoe. Mwaelewa? Lakini ataka lazima aoe, afya sio. Yule mama hakuja kula mchele hapa, kafuata hilo jambo. Umeelewa vizuri? Kama huliwezi hilo, wewe ni haramu kuoa, hufai. Mmenielewa? Lakini haya, msije mkankodolea macho hapa mkaona mmezua mambo, eh? Tunaendelea. Kwa hiyo mambo yote, fajamiul ashya, mambo yote ya kisheria, la tahalu, hayaepukani, ana hadi hadhihi lumuri larba, na mipaka au taarifu ya mambo haya manne, wal ashbah, na mfano eh? Ana hadha al-amru wajibu, mela vizuri, ala kulli muslim, kwamba jambo hili ni wajibu juu ya kila Muislamu. Thumma inal mu'minina yankasim, mwanaelewa? Lakini kisha waumini wanagawanyika ila umumin wa khusus, kuna watu am ndio wote wa sokoni wa mpirani wote tabia zao moja, alafu kuna khusus watu maalumu, sawa. Falumum, watu umum, kad yakauna fi tarki alwajibati maskini wa fili almuharramat, watu umum mara nyingi wakatuka katika kuacha nyajibu na kutenda yenye kuharamishwa. Hiyo ndio ada yao watu wasiokuwa na ilmu, au ndio umum, mwanaelewa? Lakini wa asanuhum, na walio wazuri wao katika watu umumu wasiokuwa na ilmu, man yubadiru bitauba, ni yule ambaye haraka haraka atavumburuka ende akatubie kwa Mola wake, wal istighfar, na kuleta istighfari. Mwanaelewa? Lakini hao ni umumu, sawa. Wayaharusuna, wanapupia wafanya haraka haraka, ala fili nawafili, juu ya kutenda suna. Wayahrusun, wanafanya pupa, umeelewa vizuri, haraka haraka, ala fili nawafili, juu ya kutenda suna. Wayanhamakuna, wanafidikia fil mubahati, katika mambo yenye kuruhusiwa. Wayanhamakuna, wanafidikia hawa fil mubahati, katika kufanya mambo yaliyoruhusiwa. Wana suruali nyingi, wana kanzu nyingi, wana ili mradi, umeelewa? Hao ni watu umumu, eh? Wa ama alkhusus, watu maalumu ni kina nani? Fayuaduna, hawa kazi yao wanatekeleza alwajibati, wa atrukuna almuharramat, wanaacha yenye kuharamisha, wanayeogopa ni watu wenye ilmu, umeelewa? Wa ama alkhusus, watu maalumu ni kina nani? Fayuaduna, wanatekeleza alwajibati, nyajibu, wa atrukuna almuharramati, wanaacha yenye kuharamishwa, bikulli halin, kwa kila hali. Wayahfadhuna, wanajihafidhi, ala fili almandubati, juu ya kutenda yenye kusuniwa. Wayahfadhuna, wanajihafidhi, ala fili almandubat, juu ya kutenda yenye kusuniwa. Wayatakaswaruna, wanachecheka, wanafulizika, minal mubahat, na mambo yenye kuruhusiwa. Sio lazima wewe mjuzi unayejua mambo ya Mungu uwe na nguo nyingi, uwe na kanzu nyingi, uwe na mafuta mengi, haina lazima, chapokuwa ni mubaha. Sio lazima ule vizuri sana, vya nini? Na ndio wasomi walivyo, ala arifuna billah. Wayatasiruna minal mubahat, wanachecheka, wanafulizika katika mambo yenye kuruhusiwa, alama yakunu wasila, juu ya kukamatana lile ambayo inakuwa ni wasila tu, ila alqiyami, kwenda kupelekea kusimama, bintithali alawamiri, kufuata maamrisho ya Mungu, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo. Basi mwanaelewa. Wayaktasiruna minal mubahat, wanafulizika, wanachechesha katika mambo ambayo ni ruhusa, alama, juu ya kiasi ambacho yakunu wasilatun, itakuwa ni wasila tu, ni njia tu, umeelewa, ila alqiyami, kupelekea kusimama, bimtithali alawamir, kufuata maamrisho ya Mungu, wajtinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo ya Mungu. Wabillahi tawfiq, na ni kwa Mwenyezi Mungu kuwafikishwa vilivyo ndivyo, eh? Inshallah, ama siku 10 tuogopeni, umeelewa? Twendeni kidogo kidogo, hata darasa pia tusiminyane kubwa sana, eh? Inshallah kesho tutaendelea hapo, wa alaika biluzumi nadhafa, eh? Inshallah, alhamdulillah.